Zangu, wadogo zangu, kaka zangu, jaribuni kujirekebisha, kwa sababu kila siku taifa linapoteza vijana wengi kwa ajili ya kazi hiyo. Kila siku taifa linapoteza vijana wengi kwa ajili ya uvutaji wa madawa ya kulevya na utumiaji vilevile wa pombe kali kupita kiasi, na vilevile hauelewi baada ya kutumia kitu gani unachokifanya. Unajua kuna watu wengine wanatumia pombe kali lakini wanafanya kazi, wanakula vizuri, wana familia, wanakuwa kidogo at least. Ndio maana pombe kali zinauzwa na zimeruhusiwa na serikali kuuzwa. Lakini kwa wewe usioelewa, mimi nakusihi usinywe pombe kali kwa kwenda kufanya uharibifu kama Steven Seagal alivyokuwa before. Na ndio maana na hadithi hii, kwa sababu nimepoteza vile vile vijana wenzangu ambao ni wengi. Na vile vile Babu Seif, kuna kitu kimoja ambacho kwa kweli, yani kwa mimi hapa katika sintosahau zangu nikikumbuka inakuwaga inanisikitisha sana, unajua.
Nini tena hicho?
Yani kinachonisikitisha sana mimi ni kitu ambacho kwa kweli, yani kuna siku moja wakati, unajua mimi Mombasa nimekaa sana. Mombasa, lakini sio Nairobi Kenya.
Mombasa Tanzania.
Mombasa Tanzania huku nimekaa sana, lakini katika kukaa sana vile vile nilikuwa na watu ambao kwa kweli ni watu wa different kind, unajua katika makundi ninakopo naishi mimi Steven Seagal ni makundi mengi sana ya uhalifu, alafu vile vile uhalifu ulikuwa unaendelea kila siku. Ina maana bila kufanya uhalifu haujakula. Wenyewe wanasema bila mtu kulia sisi hatujakula. Lakini vile vile ilikuwa sio tabia nzuri, lakini naelezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu siku hiyo vile vile nilikuwa kitu ambacho na chenyewe kilinisikitisha sana, niliwafukuzisha watu kazini, unajua hiyo hiyo Mombasa.
Wapi hiyo? Eh.
Lakini hii kuwafukuzisha watu kazini hii ilitokana na sio kama kitendo cha wizi, bali ni kutokuelewana tu. Na kwa kweli nilikuwa napiga sana ruti. Unajua nikiwa Mombasa huwa nateremka Banana, na nikiteremka Banana vile vile pale vile vile, na maana mimi Steven Seagal ni kwa kila sehemu ninapokwenda nakutana na makundi, napokelewa na makundi lazima. Yaani mimi nilikuwa kama yule mtu ambaye yani mido, yani nachezesha kote kote.
Mido kote kote tunacheza.
Kote kote. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia Gongo la Mboto nakubalika, nikiingia Mombasa nakubalika. Yaani kwa kweli jina la Steven Seagal yani limevuma sana. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi yale makundi nimejaribu kuyapunguza, sio kuyapunguza, nimeyakataa. Sasa hivi rafiki yangu si wewe bwana, wewe ndio my best yani. Kwa hiyo ya chai sana oya Mpumalanga, yani ile niko na msizo hapa ndo nafanya kila kitu, ndo nafanya Steven Seagal.
Mpumalanga.
Yaani hii ni mashine ya kurekebisha tabia. Huyu anarekebisha tabia kutokana na mwelewa. Endapo nitaenda nje, basi huyu ndo mwalimu ananichalaza viboko, ananichalaza viboko. Kwa hiyo sitaki kuchalazwa viboko nikiwa na umri huu. Kwanza huyu mimi mdogo wangu ujue. Msilione eti limevimba hili, yani mdogo wangu kabisa. Yani mimi anipati, kaka yake ndo umri mmoja na mimi. Kwa hiyo siku hiyo bwana Babu Seif, katika kuhangaika kwangu pale Banana, unajua Banana sisi tulikuwa tunahangaika na shughuli nyingi nyingi tu, lakini shughuli zote zilikuwa sio rasmi, na ndio maana huwa narudi kwa jamii ilikuwa kama ni tunawaumiza, kwa sababu sisi pale tulikuwa tunawavizia sana walevi.
Eh. Mm. Mm.
Walevi wanapokuwa wamelewa kazi wanakuwa wanayo.
Walevi eh?
Walevi.
Eh.
Ay, yani walevi walikuwa wanasikitika baba, wanalia walevi.
Ulikuwa tembeza moto tu.
We baba, huo moto, yani sisi tukimuona mlevi alo, yani mlevi, yani kwa kweli wa bwana we tunaenda kuigombania sasa pale.
Eh. Yaona kama embe dodo imetoka kwenye pilipili.
Sasa we imagine kila mtu anataka achukue chake. Yani walevi tumewapatisha tabu sana katika ile njia ya Banana kwenda huko wapi wanapaita Kitunda.
Majoe.
Kwenda Kitunda Majoe kule juu kule.
Ah, majoe juu. Ah, Kitunda huko.
Gongo la Mboto kule ndo unaingia Majoe.
Ah, okay, okay, okay.
Kitunda hiyo. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa tunakwenda sana pale Banana, na pale tukupo na zile namba ambazo namba chafu, yani kwamba yani hata wale dereva bodaboda wenyewe walikuwa wakituona unajua
Hapa kuna issue la.
hapa kuna shughuli na watu hao watu, yani sisi wazee tu ndio walikuwa wanatuweza. Wazee wakija na lile doka lao at least tunatoka nduki, kila mtu anakula kona, lakini raia raia maana ujue kuna watu wengine ujue wako wanatembea hadi na mapanga ujue.
Eh. Eh bwana.
Yeye ukileta huyu ukileta sijui shobo nini umekula panga. Yaani hiyo sema kuna kitu kimoja ambacho kilinisikitisha, lakini nikikihadisia na chenyewe nitakihadisia mbele, lakini ngoja nihadisie kuhusu mimi.
Mm.
Matukio ya wenzangu mimi sitaki kuyahadisia. Ila sema mimi namshukuru Mungu kitu kimoja, Babu Seif.
Mm.
Mimi katika maisha yangu, moja, sijawahi kumkaba mwanamke. Mbili, Sijawahi kumpiga mtu panga. Tatu, sijawahi kumpiga mtu kisu. Na hiyo na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi wa bilahi, na kidole hichi cha shahada na nywesha juu, Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Sijawahi kufanya bisibisi, sijawahi.
Bisibisi.
Yaani mimi moyo wangu uko soft. Kama kuna jamaa mmoja, kama unakumbuka, anatufuatilia, alisemaga kwamba bwana huyo Steven Seagal ni mtu wa ajabu, lakini vitu vyake anavyofanya anakuaga kama anasukumwa. Yaani kwa kweli moyo huo wa kumpiga mtu bisibisi au panga au kisu au kiwembe sikuwahi. Lakini mimi nishai kufanywa hivyo.
Wewe ulikuwa na kaba.
Hata kukaba yenyewe nikiangalia, yani ilikuwa sio kama ile nakaba serious. Yaani sisi tulikuwa tunamchukulia tu mlevi. Maana kukaba ni ile unampiga kabisa kitanzi. Hapana. Sisi sasa tuko pole, mlevi akifika tunamwambia tunajifanya sisi maafisa usalama.
Ah.
Naambia wewe saizi umelewa afu usiku wa manane hujui kama unavunja sheria ya serikali. Kwa hiyo hapo wewe upo chini ya ulinzi na mpaka sasa hivi tunakuchukua tunaenda kituoni kukuhifadhi kwa usalama na uchunguzi zaidi, kwa sababu tukikuacha hatuwezi tukajua wewe unaenda mbele huko kufanya nini. Kwa hiyo yule mlevi anakuwa hajielewi sasa, na yeye mjinga, kwa sababu angekuwa anajielewa si anaangalia bwana, yaani wewe hata kusoma hujui, lakini hata picha huoni.
Mm. Okay, sasa pale uliposema ulipowafukuzisha kazi watu pale, tunaendelea kwenye kile story kile cha kuwafukuzisha watu kazi, iliyofukuzisha vipi yani kazi na ilikuwaje yani?
Ya.
Turudi kipengele hicho.
Yaani kipengele hicho kusema kweli siku hiyo sisi ujue tumezoea kupanda magari ni free. Yaani kwamba kondakta yoyote anapokuja analiza che che che, tunamwambia bwana stafu. Alafu uso wa mbuzi umenuna, buti kubwa nini, umefunga breki. Kwa hiyo konda pale mwenyewe anaangalia anaona da, kweli hapa nini siwezi nikakukuluka. Kwa hiyo konda mwenyewe anajuaga kwamba hizi chafu hawezi akachukua nauli. Lakini sasa kuna makonda wengine wale vielele wanataka sifa ili kusudi wasifiwe na nani? Na wale abiria wengine. Sasa hao makonda na dereva ndo nakwambia ni wafukuzisha kazi. Lakini sikiliza kisa na mkasa. Wakati huo Steven Seagal sasa katika kuhangaika kwangu, lakini vile vile nilichokipata kilikuwa kinatosheleza kwa ajili ya matumizi yangu mimi mwenyewe na sio kulipa nauli. Nauli ilikopo, bajeti ya nauli ilikopo haipo. Lakini vile vile konda huko anakuja kudai nauli kwangu mimi. Na kama kawaida tumezoea na tumezoeshwa, na hata kuna baadhi ya abiria wanafahamu kitu kama hicho, huaga wanasema nyinyi wenyewe ndio mmewazoesha hao. Kwa hiyo huwa wanajua kwamba sisi tunakwenda staff free. Lakini siku hiyo ilikuwa siku ya bahati mbaya, konda hakuelewa. Baada ya kumwambia bwana mimi stafu, yeye alikazania, alisema wewe sio stafu na wewe haufanyi kazi kwenye madaladala, na hapa naomba nauli, lakini kama hauna nauli inabidi upige chini, ushuke chini. Lakini kitendo kile nilimbembeleza, nikamwambia konda, sikiliza kwanza, unajua sisi uwaga tukimwambia konda sisi ndio wale wale, uwaga wanatuelewa. Bwana konda, mimi ndio wale wale. Akasema wale wale kina nani? Mimi sikujui wewe, lete nauli. Nikamwambia no, mimi nimekwambia ndio wale wale, kwa hiyo wewe umeshaelewa. Akasema mimi sielewi, hapa lete nauli, kama vipi piga chini. Wakati huo abiria, dereva na kila kitu wote wamekaa kimya, mimi na konda ndo tunazozana. Ule mzozo ulitokea sehemu ya Banana ambapo nilipanda gari, lakini vile vile ukitoka Banana unaingia sehemu moja ambayo inaitwa Ukonga Magereza. Kwa hiyo tulipofika Ukonga Magereza pale mzozo ulikuwa unaendelea, lakini konda aliamuru kwamba mimi nishuke chini. Lakini hapo hapo pia dereva yeye kidogo alikuwa hataki kuingilia yale matatizo, ila sema baadaye ilibidi aingilie kutokana na kwamba alikuwa anaona kwamba yeye anamdisappoint konda wake. Lakini gari ilipofika sehemu ya madafu, angalia sasa, wameshanitoa Banana long distance, ilikuwa distance ndogo tu, yani ilikuwa distance ndogo, yani kutoka kituo hadi kituo, wakaniache na mimi niendelee na shughuli zangu, lakini wao sasa wakanishusha chini. Yani walivyonishusha chini, kwa kweli roho iliniuma sana, nikasema hapana, ndiyo pamoja na kwa wamenisogeza, lakini walichonifanyia na mimi nilichofanyia, yani ni kama mtu alouza cheni kanizalilisha mbele za watu, na uwezi ukajua abiria nao kitu gani walichokuwa wanaongea nyuma badala vile.
Sicho. Kuzalilisha.
Lakini sasa Mtume Muhammad au Mungu mwenyewe ni mkubwa, muda ule ule wananishusha chini, inakuja gari ambayo iko spidi vibaya sana, na dereva ananitambua mimi sasa. Wakati huo wao wananishusha chini tu, ile gari sasa waliona kabisa, na dereva sio waliona, dereva aliona kwamba mimi nashushwa chini nazozana na ule konda, lakini dereva pale pale aliminya kwa mbele na mimi gari moja hivi Costa ilikopo Imesimama kwa mbele na dereva alisimama kwa ajili ya kunichukua mimi.
Gari gani? Yeah.
Kwa hiyo alivyonichukua mimi fasta, ile gari ambayo walinishusha mimi ikawa imebakia nyuma. Kwa hiyo ile gari ambayo yani ilionichukua mimi iliwahi kufika kituo cha Mombasa kabla hii gari ilionishusha mimi nyuma. Na kilichotokea pale baada ya mimi kushuka na konda wa ile gari ambaye alinichukua kabla tujafika Mombasa, kutoka pale Madafu kuelekea Mombasa, wao walikuwa na discuss kwamba ukamu wewe Steven Seagal ushushwe saizi saa 8 za usiku kuelekea saa 9 ushushwe njiani, na wakati wewe mwenyewe vile vile ulishafanya kazi za kwenye magari na ushai kupiga debe vile vile, yani wewe ni mtu yani ni kama mlodilodi. Kwa hiyo wale konda na kondakta na dereva wa ile gari walionisaidia mimi hawakupendezewa na kile kitendo, lakini vile vile wao waliniachia mimi kama mimi, lakini mimi niliwaambiaje, mimi kama Steven Seagal Mpumalanga inabidi mimi niwaonyeshe. Kwa hiyo na mimi pale pale hasira zilikuwa zimeshapanda juu kiasi kwamba yani kwa kweli ilikuwa kama nyoka anataka kutema sumu. Kwa hiyo walivyonishusha pale, unajua pale Mombasa kwa juu kidogo kuna makaburi makaburi mkono wa kushoto pale.
Unapajua pale kuna
Basi pale Babu Sefu mimi nilienda nikachukua mjiwe mmoja, unajua mjiwe bwana, oya ndugu yangu yani
hiyo bwana, aliposhika useme hivyo jiwe lo. Umenikumbusha kuna sehemu moja ilikuwa tunachukua kifusi Kisarawe na gari yangu la Scania.
Ndio. Ya.
Napeleka Moshi Bar.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Unajua usiku tunafukuzana sana usiku ule.
Ndio ulikuwa unaendesha mwenyewe?
Naendesha mwenyewe.
Ndio.
Sasa ile gari yangu Scania ni left hand.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa kumbe kuna mwenzangu alifanya issue, wakawa wanatuvizia sisi wenye maroli kutupiga mawe.
Okay. Ah, ndio.
Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo ile gari ya kwanza ilipita ikapigwa jiwe, ikavunjika kioo cha mbele.
Gari ya mbele yako.
Scania.
Scania na yenyewe.
Usiku hiyo saa 9 maana tunachukua vifusi usiku kupeleka Moshi Bar.
Ndio. Ndio.
Bwana wale walikuwa wanamvizia wampige dereva.
Okay, ndio.
Ushaona? Sasa walipofika gari yangu mimi iko nyuma, baba yule jamaa alikamata mawe kwa kama watatu hivi. Baba zilirushwa jiwe. Sasa alijua dereva yupo kule
Walijua kwa upande wa right side, yani upande wa kulia.
upande wa kulia. Yeah. Kumbe ile gari yangu mimi ni left hand. Kwa hiyo ndugu yangu alikuwa upande wa kulia huko.
Okay.
Baba kilichomkuta ile jiwe lile lilipiga lile, lilikuja likampiga pale likampasua mpaka hapa.
Dau. Bwana.
Yaani ilimpasua baki kidogo jicho liumie.
Ah?
Ile jingine ile likavunja kioo kile cha kioo hiki cha mlangoni kile.
Ndio.
Kikavunja kile.
Ndio.
Baba, mimi sinajua tena Mpumalanga mwanangu.
Salute.
Nikaenda nikapaki gari.
Ai bwana, hawajajua kama gari ya chafu hii.
Kasimama gari. Simamisha gari, nikashuka na panga.
Ndio.
Shuka na panga wakwambia fukuzana pale. Nikasimamisha madereva wote sasa wale wanakuja kule maana zilikuwa kama gari 20 hivi.
Zinaongozana zote.
Zinaongozana.
Yaani hiyo kwa nani tenda ni
Tenda usiku na sambaza vifusi mle nini?
njia kuna Moshi Bar.
Moshi Bar tunasambaza vifusi yani mle kwa ajili ya wanatengeneza barabara.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwaga vifusi usiku, asubuhi dede nasawazisha.
Ndio. Sawa sawa.
Baba tulitembeza kichapo hapo. Ai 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 ai. Yaani mpaka kesho nikipita gari yangu ngaona ile gari ya Babu Seif liskana ajabu jamaa Mpemba hataki masiara ule.
Ndio.
Maana mimi nilisimama. Maana ndio ndugu yangu anapasuka damu zinamtoka.
Ndio.
Kwa sababu walijua dereva kule, yaani wao kwa nia ni kuwapiga madereva tu. Kwa sababu tunaendesha gari, kwa sababu sisi tunakimbizana usiku, tunajua unajua unalipa kwa trip.
Ndio. Kwa trip ndio. Kwa hiyo mnakimbizana ili kusudi kwamba ukipata trip 5, 10 ndio unapata hela nyingi.
Hela nyingi zaidi. Kwa hiyo yani uko usiku ni kibati tu.
Ndio.
Sasa wale madereva bodaboda ilikuwa vumbi wanakasirika.
No. Ah, okay.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho. Tuendelee.
Ehe, sasa pale Steven Seagal aliposhushwa, unajua hasira zilikuwa zimempanda, hasira anawaza kwanza maisha yenyewe haelewi, kavurugwa, mambo yake sio mazuri, na kama mnavyojua mnaotufuatilia, Steven Seagal ametokea mbali, yani kwa kweli dunia nzima ukiangalia, yani ametembea lakini amerudi hana kitu chipota, alafu maisha ya bongo mtu anamchanganya kwa ajili ya nauli. Kwa kweli pale nilichukua uamuzi wa kuchukua jiwe moja zito. Kwanza nilichagua jiwe zito, na nilipochagua jiwe zito nikaenda kuchagua sehemu ambayo haina watu wengi, kwa sababu pale Mombasa stand kuna watu wengi pale.
Kanda juu pale.
Kwa hiyo nikajua Watanzania ujue wana shobo. Watanzania kitu kisichowahusu wanaingilia, lakini matokeo yake ujue wanakuwa hawajui kinachotokea wala kinachoendelea. Mtu anauliwa kwa ajili yenu nyinyi mnavyoleta shobo, sio nyinyi mnaotufuatilia, nyinyi ndugu zetu mnaotupenda. Kuna watu wengine pembeni. Kwa hiyo mimi nilienda kujificha sehemu ya makaburini bwana. Nilipojificha bwana sehemu ya makaburini bwana, Naona ile gari inakuja sasa, na yenyewe nayo ilikuwa Costa. Inakuja ilivyoanza kupandisha ule mlima tu baba, nikasema namuomba Mwenyezi Mungu ili jiwe lisimpate abiria yoyote, bali likampate kondakta tu ambaye ndo alonishusha.
Unayo.
Baba, unajua lile jiwe nililivuta kwanza nyuma kwanza, na wakati huo huo tayari nishasema kwamba Mwenyezi Mungu namuomba lisimpige abiria, kwa sababu abiria atakuwa hana hatia, na vile vile wanakuwa abiria wanarudi majumbani kwao kwenda kupumzika. Kwa hiyo nilivyomuomba Mwenyezi Mungu vile, unajua Mwenyezi Mungu ukimwomba na yeye huwa anaitikia dua, kwa sababu anaamini kwamba wewe unaamini yupo. Kwa hiyo nilivyolivuta lile jiwe na gari inatembea, hauwezi ukaamini, nililivuta nilivyoliachia baba,
Kama imepigwa na manati.
moja kwa moja pale pale kwenye mlango wa konda pale pale, na alikuwa kasimama pale pale, yani bwa, unaambiwa konda, yani nilimemfuata hadi ndani, sijaona kama hata kwa ile amepasuka au vipi, lakini nahisi kitakuwa kitu kama hicho. Lakini dereva pale pale unaambiwa akavuta, unaambiwa kushoto nini, mguu kati. Baba walivyotoka mule ndani, e bwana, huo moto walomwaga, lakini na mimi huo moto nilomwaga
Ukaanza kukimbia.
we unaambiwa makaburini mule, mimi nilikuwa naziruka zile nani zile makaburi nayaruka, na wao wanaruka wanaruka na mimi naruka, lakini mimi nimemwaga moto zaidi, nikawa hawa wakinikamata wananichinja, kwa sababu walikuwa sio konda na dereva peke yake, bali na raia nao walishuka.
Gadeki.
Kwa hiyo nilikimbia kiasi kwamba na yenyewe vile sitonsahau yangu katika maisha yangu, na kitendo ambacho kwa kweli wao wenyewe, kwa sababu ile story nilisikia, si wajua si watu wa barabarani, kwamba walivyorudisha gari kwa bosi, bosi alimind, bosi aliwaambia nyinyi haukamu. Yani hata kama mlikuwa mmekosa hesabu, mmekosa hela ya mafuta, nauli ya mtu mmoja tu ndio imesababisha hivi. Kwa hiyo bosi akawaambia kondakta na dereva, pigeni chini gari, wakapewa watu wengine, kikaenda kikawekwa kioo kingine. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea, lakini kama maisha yanaendelea hiyo, lakini na yenyewe ilikuwa sio tabia nzuri, kwa sababu nilifanya makosa, lakini yale makosa yangu kwa kweli kwa sasa hivi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hayajirudii, kwa sababu sasa hivi nipo katika hali ya ustaarabu, hali ya kutulia. Lakini vile vile kuna matukio ambayo yani kwa kweli napenda sana kuyahadisia na nitaendelea kuyahadisia zaidi. Lakini vile vile ningependa sana ningeweka wazi kuhusu ile pale ile issue ya kwetu mimi na wewe, au ulikuwa unasemaje?
Ishi ya kwetu mimi na wewe, subiri tuishie hapa leo jamani. Karibuni sana katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, lakini tupo katika maisha ambayo ya ndani ya Tanzania.
Yeah.
Steven Siga kwa leo tutaishia hapa inshallah, na msisahau pia kusubscribe channel yetu ambayo ni YouTube ni bab_safe, na pia tuko kwenye TikTok pia ni bab_safe, na TikTok hiyo hiyo tunayo TikTok namba 2 ambayo ni bab_safe2, ambao msisahau kutu share account zetu na kutufollow pia, na pia tunataka mzisambaze hizi video zetu ili watu wengi watujue.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yeah. Kabisa. Safi. Kutufollow. Yeah.
Tupo katika kurekebisha jamii ya Kitanzania, tupo katika kuelimisha ambao wanataka kujua kwenye magrupu ya wizi, kwenye magrupu ya kuvutaji unga, na pia hiki ni kipindi chetu, ni kipindi endelevu cha kuwafundisha watu wakae kwenye njia ambayo sahihi, ambayo njia ambayo binadamu inampendekeza, yani inafurahisha ayo katika njia ambayo ni nzuri.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Kama Steven Siga hapa alipobadilika tabia yake na yuko tayari kufunguka ili kueleza matatizo ambayo aliyapitia, ili watu wengine msipitie matatizo.
Kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Na sasa hivi yuko fresh ndugu yetu, na ameuacha mambo hayo, sasa hivi yuko big up sana.
Yeah. Big up, absolute, kama alivyoongea Babu Sefu, ndo mdhamini ambaye yani kwa kweli ni mashine ya kurekebisha tabia na anarekebisha na kutokana na vitendo, ushauri vile vile.
Yeah.
Huyu bwana ukimvumilia na yeye vile vile anakufikiria, kwa sababu hakutupi hakuachi. Huwa yeye ni very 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 active kwenye kujali maisha ya kila binadamu, na sio mimi tu, vijana wengi huyu amewatoa, amewasomesha, wengine wamesoma hadi vyuo vikuu na wamekulia katika familia yake. Kwa hiyo huyu unaweza ukamwona Mpemba, lakini huyu sio Mpemba, huyu ni zungu la roho. Kwa hiyo naombeni na nyinyi jamii mnaotufuatilia, jitahidini at least hata ukiwa na jirani yako unaona maisha yake sio mazuri, muite kidogo, mpe ushauri kama jinsi Babu Sefu alivyofanya, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na vile vile aendelee kuwa na Moyo kama huo. Na kama alivyoongea Babu Seif, msisahau kutufuatilia. Steven Siga nipo na nyinyi, na kila ninapozidi kuachia pale ninapoishia, na vile vile nakuja na more detail, more story, kwa sababu sio hizo tu, zipo nyingi ambazo kama alivyosema Babu Seif, Steven Siga ameamua kufunguka. Nitafunguka, nitaongea ukweli, lakini vile vile wewe usikose kutufuatilia.
Hataficha kitu.
Ya, kuficha sitoficha.
Giza limeingia, alamsiki jamani, inshallah.
Ya, shukrani sana.
Chao.
Chao.
Leo tumepiga miwani mimi na Steven Siga leo.
Ya, good. Na tungepiga.